بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الاعتماد على اليدين في النهوض إلى الركعة، kutegemea mikono katika kuinuka kwenda katika rakaa nyingine. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: ثم كان صلى الله عليه وسلم ينهض معتمدا على الأرض إلى الركعة الثانية. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka hali ya kutegemeza juu ya ardhi, yani hali ya kutegemea juu ya ardhi kwa ajili ya rakaa ya pili. Yanhadhu mu'tamidan ala al-ardi ila ar-rak'ati ath-thaniya, wa kana yu'ajjinu fi as-salah, wa kana yu'ajjinu fi as-salah, na alikuwa akikanda unga katika sala. Taajin ni ile mikono kuifanya hivi, ndiyo taajin, kama mtu anayekanda unga wa ngano. Ya'tamidu ala yadayhi idha qama, anategemea mikono yake akisimama. Ya'tamidu ala yadayhi idha qam, anategemea kwa mikono yake akisimama. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha nahadha fi rak'ati thaniya istaftaha bilhamdulillahi wa lam yaskut. Alikuwa Mtume sallam akiinuka katika rakaa ya pili huanza alhamdulillah na hanyamazi. Wa kana yasna'u fi hadhihi ar-rak'a mithla ma sana'a fi al-ula, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya katika rakaa hii, yani ya pili, kama alivyofanya katika rakaa ya kwanza, illa annahu kana yaj'aluha aqsara min al-ula kama sabaq, isipokuwa Mtume alikuwa akiijalia hii ya pili ni fupi zaidi kuliko ya kwanza kama ilivyotangulia. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, fi hadha alfasli iddatu masail, katika fasli hii kuna masala mengi. Wa hiya taliya: almas'alatu alula, hal yanhadhu almusalli lirrak'ati athaniya mu'tamidan ala fakhidhayhi wa rukbatayhi au yanhadhu mu'tamidan ala al-ardi? Je, mwenye kusali anainuka kwa ajili ya rakaa ya pili hali ya kutegemea kwa mapaja yake na magoti yake, au anainuka tu hali ya kutegemea juu ya ardhi? Aqulu alladhi thabata inda almusannif rahimahullah min alhadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna almusalliya yanhadhu ila arrak'ati athaniya mu'tamidan ala al-ardi, mwenye kusali anainuka kwa ajili ya rakaa ya pili hali ya kutegemea juu ya ardhi, la mu'tamidan ala rukbatayhi au fakhidhaihi, si hali ya kutegemea kwa magoti yake au kwa magoti au kwa mapaja yake. Innama yanhadhu mu'tamidan ala al-ardhi, isipokuwa anainuka hali ya kutegemea juu ya ardhi, hategemei magoti tu akainuka hivi. Kuna baadhi ya watu akiinuka labda kwenda katika rakaa ya pili au baada ya tashahudi ya kwanza ila rakaa ya tatu, ainuka bila kutegemea, sio ainuka hivi. Hebu mfano, ndio mfano. Hadha huwa hii ndio kuinuka bila kutegemea juu ya ardhi. Sasa Mtume ilikuwa hafanyi hivyo.
Almas'alatu athaniya, ma sifatu hadha li'timadi ala al-ardhi, nini namna ya kutegemea juu ya ardhi huko alikokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu awrada al-musannif rahimahullah haditha anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yu'ajjinu fi as-salah. Sheikh Albani rahimahullah ametaja hadithi kwamba Mtume sallam kana yu'ajjinu fi as-salah, ay ya'tamidu ala al-ardi biyadayhi wa huwa qabidun li asabi kaffaihi kahayati al-ajin, kwamba Mtume alikuwa akitegemea juu ya ardhi kwa mikono yake, wa huwa qabidun li asabi kaffaihi, na huku amevikunja vidole vya mikono yake, kahayati al-ajin, kama sifa ya mwenye kukanda unga, ndio hiyo kufanya hivi. Aqulu al-i'timadu ala al-ardi hala al-qiyam lirrak'ati athaniya thabitun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii kutegemea juu ya ardhi wakati wa kusimama kwa ajili ya rakaa ya pili kumethibiti kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Ayyuba an Abi Qilabata qala jaana Malik ibn al-Huwairith fasalla bina fi masjidina hadha, alikuja Malik ibn al-Huwairith akatusalisha katika msikiti wetu huu. Huyu ndio aliyepokea hadithi ile inayosema nini? Sallu kama raaitumuni usalli. Hadithi ile amepokea huyu Malik ibn al-Huwairith. Anasema Abu Qilaba anasema alitusalisha katika msikiti wetu huu, akasema inni la usalli bikum wama uridu salata walakin uridu an uriyakum kaifa raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli, mimi sitaki kusalisheni, wama uridu salata, na sitaki sala, lakini nataka kukuonesheni namna nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali. Qala Ayubu faqultu li Abi Qilaba wa kaifa kanat salatuhu, nikamuuliza Abu Qilaba ilikuwa vipi sala yake. Qala mithla salati shaykhina, ni kama sala ya shekhe wetu. Hadha yani Amr ibn Salama, anamkusudia huyo shekhe wetu ni Amr ibn Salama. Qala Ayubu wa kana dhalika sheikhu yutimmu ar-ruku'a at-takbir, alikuwa huyo shekhe anakamilisha takbira. Wa idha rafa'a ra'sahu 'an as-sajdati ath-thaniya jalasa wa'tamada 'ala al-ardi thumma qama, na akiinua kichwa chake kutokana na sijda ya pili hukaa, wa'tamada 'ala al-ardi, na hutegemea juu ya ardhi, thumma qama, kisha ndiyo husimama. Kwa hiyo Malik ibn Huwairith alikuwa akisali kama huyu shekhe wetu Amr ibn Salam Asalima alivyokuwa akisali. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari kitabu al-adhan babu kaifa yu'tamadu ala al-ardi au ya'tamidu ala al-ardi idha qama min ar-rak'a. Wa aslu al-hadithi kadhalika fi sahihi Muslim fi kitab al-masajid babu man ahaqqu bil imama, hadith raqam 674, ولكن بدون محل الشاهد. والحديث دليل على مشروعية الاعتماد على الأرض. Hadithi hii ni dalili ya sunna ya kutegemea juu ya ardhi hala nuhudhi fi salah, wakati wa kuinuka katika sala. Tafahamu? Wa hal ya'tamidu ala al-ardi biyadayhi mabsutataini, na je atategemea juu ya ardhi kwa mikono miwili yenye kukunjuliwa, au atakunja hivi kahaiati al-ajin, au yakbidhu yadahu ala hayati al-ajin, au atakunja mikono yake kama sifa ya huyo mwenye kukanda unga, mu'tamidan biha ala al-ardi, hali ya kutegemea juu ya ardhi. Anil Azraq ibn Qais qala Raaitu ibn Umar idha qama min ar-rak'atayn i'tamada ala al-ardi biyadayhi, nilimuona Ibn Umar akisimama katika rakaa ya pili, katika rakaa mbili hutegemea juu ya ardhi kwa mikono yake. Faqultu liwaladihi walijulasaihi, nikamuuliza mtoto wake na wale wenye kukaa naye, la'allahu yaf'alu hadha min al-kibr, pengine anafanya hivi kwa kibir. Qalu la, wakasema hapana, walakin hakadha yakuni, hivi ndivyo inavyokuwa kutegemea juu ya ardhi wakati wa kuinuka. Wa fi riwayatin inda Abi Ishaq al-Harbi an al-Azraq ibn Qais ra'aytu ibn Umar yu'ajjilu fi as-salah ay ya'tamidu ala yadayhi idha qama, nilimuona Ibn Umar akikunja mikono yake kahaiati al-ajin katika sala, anategemea kwa mikono yake akisimama. Faqultu lahu faqala ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaf'aluhu. Ibn Umar anajibu, nilimuona mtume akifanya hivi. Wa fi riwayatin 'inda at-Tabarani 'an al-Azraq ibn Qais ra'aytu ibn Umar fi as-salati ya'tamidu idha qama faqultu ma hadha qala ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaf'aluhu, nilimuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akifanya hivyo. Akhrajahu Abu Ishaq al-Harbi fil Awsat. Wal hadithu qala al-Albani fi silsilati al-ahadith ad-dha'ifa tahta raqam 967 an sanad al-Bayhaqi isnad jayyid, وقال عن سند الحرب إسناده حسن. انتهى كلامه الشيخ الألباني عفوا. ثم قال وله حفظه الله في تقرير ثبوت هذا الحديث كلام طويل رد فيه على بعض الفضلاء المعاصرين ممن ضعف هذا الحديث، انظره في تمام المنة. الشيخ الألباني anawarudi wanaodhoofisha hadithi hii ya ta'jil. Kuna baadhi ya maulama wanasema hii ni dhaifu hadithi ya ta'jil, sawa ni hivi hivi kutegemea kwa mikono lakini mabsutataini. Kwa Sheikh Albani amewarudi hao wanaopinga hiyo sifatul ajil. Thumma qala waruwina an Nafi' an Ibn Umar annahu kana ya'tamidu ala yadayhi idha nahad, wakadhalika kana yaf'alu al-Hasan wa ghayru wahidin min at-tabi'in. Qultu atharu Ibn Umar alladhi ashara ilayhi al-Bayhaqi akhrajahu Abd al-Razzaq fi al-Musannaf تحت رقم 2964، وأثر الحسن أخرجه عبد الرزاق في المصنف تحت رقم 2962. ومذاهب أهل العلم هي التالية: ذهب الحنفية إلى أنه لا يشرع الاعتماد على الأرض باليدين عند النهوض في الصلاة. أحناف wanasema Alhanafia ni kwamba haitakiwi kutegemea juu ya mikono kwa mikono wakati wa kuinuka katika sala, bal ala rukbataini, bali mtu ategemee kwa magoti. Walau faala li'timada ala al-ardi fala bas, lau alifanya hiyo kutegemea juu ya ardhi sio vibaya. Wadhaba al-malikia ila annahu yushra'u li'timadu ala al-ardi bil yadaini 'inda an-nuhudhi fi as-salah. Kwa malikia ni kwamba ni sunna kutegemea juu ya ardhi kwa mikono wakati wa kuinuka. Fatataakharu alyadaini 'inda alqiyam, mikono inachelewa wakati wa kusimama. Wadhahaba ash-Shafi'iyya ila annahu yanhadhu mu'tamidan 'ala al-ardi biyadayhi hatta ya'tadila qa'ima. Ash-Shafi'iyya wao ni kwamba mtu anainuka hali ya kutegemea juu ya ardhi kwa mikono yake mpaka alingane sawa hali ya kusimama. Wadhahaba alhanabila ila annahu la yaqumu ala suduri qadamaihi mu'tamidan ala rukbatayhi illa an yashqa alayhi fayatamidu ala al-ardi.
Wa Hanabila kwamba atasimama ala suduri qadamaihi, kwa ncha ya vidole vya miguu yake, hali ya kutegemea kwa magoti yake, isipokuwa ikiwa ni uzito atategemea juu ya ardhi. Walmutahassilu annahu yushrau inda almalikiya washafiiya ali'timadu ala al-ardi inda an-nuhudhi fi as-salah. Kwa Shafiia na Malikia ni kwamba inatakiwa kutegemea juu ya ardhi wakati wa kuinuka katika sala. Wa inda al-Hanafia law fa'alahu la bas, kwa Hanafia lau akifanya hivyo mtu si vibaya. Wala yushrau inda al-Hanabila al-i'timadu ala al-ardi fi inda an-nuhudhi fi as-salah illa an yashqa alayhi, haitakii kwa Hanabila kutegemea juu ya ardhi wakati wa kuinuka katika sala isipokuwa ikiwa ni uzito. Kwa hiyo يقول الشيخ ابن عبد البر الفقيه المالكي اختلف الفقهاء في الاعتماد على اليدين عند النهوض إلى القيام. Kwa kuna ikhtilafu katika sala hili Alimamu Malik walimamu Shafi'i Abu Hanifa na wafuasi wao wanasema mtu anategemea kwa mikono yake akisimama. Waruya an Ibn Umar annahu kana ya'tamidu ala yadayhi idha arada alqiyam. Ibn Umar alikuwa akitegemea juu ya mikono yake akitaka kusimama. Wazi eh? Lakini Alhanabila ndio wanakataa Alhanabila wanakataa. Qala al-Athram ra'aytu Ahmad ibn Hanbal idha nahadha ya'tamidu ala fakhidayhi, anategemea kwa ile mapaja yake. Wadhakara wa dhukira an Ali radhiyallahu anhu qala inna min as-sunnati fi as-salah idha nahadha ar-rajulu min ar-rak'atayn al-ulayayn alla ya'tamida biyadayhi ala al-ardi illa an yakuna shaykhan kabira la yastati. Anasema katika sunna katika sala akiinuka mtu katika rakaa mbili za mwanzo asitegemee kwa mikono yake juu ya ardhi, isipokuwa akiwa ni mtu mzima hawezi. Thumma qala Sheikh Bazmul walladhi yatarajjahu mashru'iyyatu an-nuhudhi fi as-salah mu'tamidan 'ala al-ardi ala hay'ati al-'ajin, mtu ategemee kwa sifa hiyo ya hiyo sifa ya mwenye kukanda unga. Tafahamu? Halafu akaleta tarjih ya masala haya. Kwa hiyo maulama wamefanya yani ikhtilafu iko katika hiyo kutegemea juu ya ardhi, na pia iko katika hiyo aidha kukunjua au kukunja. Hawa wanaosema kwamba ni kutegemea juu ya ardhi nao pia wamekhtalifiana baina ya kukunjua mikono au kukunja ala sifati al-ajin, wamekhtalifiana katika hilo. Lakini Sheikh Bazmul ameelezea hapa aina karibu nne ya tarjih ya sifati al-ajin. Anasema waqad bawwaba al-Bukhari ala hadha al-hadith babu kaifa ya'tamidu ala al-ardi idha qama min ar-rak'a wa fiqhu al-Bukhari fi tarajumihi. Qala Ibn Hajar fi Fath al-Bari wal gharad minhu ay irad al-Bukhari لحديث مالك بن الحويرث في هذا الباب هنا ذكر الاعتماد على الأرض عند القيام من السجود أو الجلوس. Ni ile kutaja kutegemea juu ya ardhi wakati wa kusimama katika kusujudu au aljulus. Wal isharatu ila raddi ma ruwiya bi khilafi dhalik. وقد بوب ابن حبان على حديث مالك بن الحويرث هذا كما في الإحسان في تقريب صحيح ابن حبان، ذكر ما يستحب للمرء الاعتماد على الأرض عند القيام أو الاعتماد على الأرض عند القيام من القعود الذي وصفناه. Pia وليلاحظ أن مالك بن الحويرث الذي يحكي ما رآه Min sifati salati ar-rasul sallam allati qala lahu shababatun mutaqaribun, allati qala lahu fiha sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo fahikayatu Malik ibn al-Huwairith lisifati al-i'timadi 'inda an-nuhudhi ila ar-rak'a dakhilatun tahta qawlihi sallallahu alayhi wasallam sallu kama raaitumuni usalli. ولو كان فعله صلى الله عليه وسلم لهذا الاعتماد لكبر سن أو ثقل لبين ذلك له. لو mtume alifanya kwa utu uzima angewabainishia, anasema hivyo, lakini hakufanya kwa utu uzima, liannahu kana fi maqami at-ta'limi wal bayan wala yajuzu ta'khiru al-bayani an waqti al-haja, khasatan wa anna Malikan wa rufqatahu kanu shababatan mutaqaribun. Huyu Malik ibn al-Huwairith na wenzake walikuwa ni vijana wenye kukurubiana kwa umri, wakamuona mtume yaqumu ala hayati al-ajil kabla hajakuwa mzee. Yaqul wa hadithu al-ijni idhan laysa fihi ziyadatu wasfin au amalun fi salah idh al-i'timadu ala al-ardi 'inda an-nuhudhi yasihhu لأن يكون ببطن الكف كما يصح بظهر الكف والأصابع مجموعة. Kwa hiyo ameelezea maelezo marefu Sheikh Bazmul kutilia nguvu hii hayati al-ajin. Almas'alatu athalitha allati tadhammanaha hadha alfasl anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam idha nahadha ila ar-rak'ati ath-thaniya istaftaha biqira'ati al-Fatiha. Mtume sallam alikuwa akiinuka kwenye kwenda katika rakaa ya pili huanza kusoma Fatiha, walam yaskut, na hanyamazi. Falmas'alatu thalitha fiha anna almusalliya idha qama ila ar-rak'ati athaniya yastaftihu bilqira'a. Mwenye kusali akisimama katika rakaa ya pili anaanza kusoma, wala yushra'u lahu an yaskuta, haisunii pale kunyamaza. Fayad'u du'a al-istiftah, akasoma tena dua al-istiftah. La, dua al-istiftah inakuwa ni rakaa ya kwanza peke yake baada takbirati al-ihram. Nasema lianna dua al-istiftah yakunu fi ar-rak'ati al-ula 'inda istiftah as-salah, lakini rakaa ya pili imamu akishainuka aanza moja kwa moja suratul Fatiha. Hapana. Kwa hiyo sunna ya kutegemea mikono haina ikhtilafu. Ikhtilafu iko ala hayati al-ajin au kukunjuliwa mikono, lakini kuinuka bila kutegemea katika ardhi sio sunna. Bali kuna watu wengine waweza wakaanguka, wale watu wanene wanene wale wakiinuka tu hivi bila kutegemea anaweza akaanguka kwa nyuma, sio? Almas'alatu ar-rabi'a أورد المصنف رحمه الله حديث وكان صلى الله عليه وسلم إذا نهض في الركعة الثانية استفتح بالحمد لله ولم يسكت. مسألة أن مصنف الشيخ الألباني رحمه الله ametaja hadithi kwamba Mtume sallam alikuwa akiinuka katika rakaa ya pili huanza alhamdulillah na hanyamazi. Hal yufham min hadha annahu lam yaqra bismillahir rahmanir rahim? Aljawabu la yufhamu min hadha anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yaqra al-Fatiha duna an yaqra bismillahir rahmanir rahim. Haifahamiwi hivyo, tafahamu? Haifahamiwi kwamba mtume ilikuwa akianza moja kwa moja alhamdulillahi rabbil alamin bila kusoma bismillahir rahmanir rahim. Na tumetaja hadithi huko nyuma Kwamba kuna amri, hadithi inayoamrisha mtu akisoma Fatiha aanze kusoma bismillahir rahmanir rahim. Imekuja amri hiyo huko nyuma tumeisoma, Tumeisoma amri ya Mtume ya kumwamrisha anayesoma suratul Fatiha aseme bismillahir rahmanir rahim. Tumefahamu? Kwa hiyo hii hadithi haifahamishi hivyo. Liannana naqulu qad jaana hadithun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha qara'tum alhamdulillah, ndio hii, faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Mkitaka kusoma alhamdulillah someni bismillahir rahmanir rahim, innaha ummul Quran wa ummul kitab was-sab'ul mathani. Hiyo suratul Fatiha ndiyo ummul Quran, mama wa Quran, na ndiyo ummul kitab was-sab'ul mathani, na zile aya saba zinazokaririwa katika sala. Wa bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha, na hii bismillahir rahmanir rahim ni moja katika aya zake. Akhrajahu ad-Daraqutni wa Baihaqi wa sahahu al-Albani fi silsila sahiha tahta raqmi 1183 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Al-mas'alatu al-khamisa, ذكر المصنف أن الرسول صلى الله عليه وسلم في صلاته كان يصنع في الركعة الثانية مثل ما يصنع في الركعة الأولى. Ametaja musannif rahimahullah kwamba Mtume sallam katika sala yake ilikuwa akifanya katika raka ya pili kama anavyofanya katika raka ya kwanza, ai min alqiyami, kutoka kusimama, thumma rukuu, kisha kurukuu, thumma rafu minhu, kisha kuinuka kutokana na rukuu, thumma sujudu, kisha kusujudu, walhuwiyu ila sujud, na kuporomoka kwenda katika sujudu, thumma aljulusu baina sajdatain, kisha kukaa baina sijda mbili, thumma sajdati thaniya, kisha sijda ya pili. Yani ahkama arrak'ati thaniya ka ahkami arrak'ati alula, hukmu za rakaa ya kwanza ni kama hukmu za rakaa ya pili ni kama hukmu za rakaa ya kwanza, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Idhan rakaa ya pili ni kama rakaa ya kwanza, illa annahu kana yaj'alu alqira'ata fi ar-rak'ati ath-thaniya aqsara min alqira'ati fi ar-rak'ati al-ula, isipokuwa Mtume ilikuwa akijalia qiraa katika rakaa ya pili ni kifupi zaidi kuliko katika rakaa ya kwanza, kama sabaka bayanuhu fi awwali alkitab, kama ilivyotangulia uwazi wake katika mwanzo wa kitabu, inda dhikri ma kana qira'atu an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi as-salah. Mafhumu hadha? عندنا فصل آخر، وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة، واجب وكسوم سورة الفاتحة katika kila rakaa. وقد أمر المسيء صلاته بقراءة الفاتحة في كل ركعة، Mtume alimwamrisha yule mwenye kuharibu sala yake kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa, haithu qala lahu ba'da an amarahu biqira'atiha fi rak'ati al-ula, wakati alipomwambia baada ya kumwamrisha kusoma Fatiha katika rakaa ya kwanza, akamwambia thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hivyo katika sala yako yote. Wa fi riwaya fi kulli raka, katika kila raka. Waqala fi kulli rak'atin qiraa, katika kila rakaa kuna qiraa, kuna kusoma. Fi kulli rak'atin qiraa, katika kila rakaa kuna kusoma suratul Fatiha. يقول الشيخ بازمول: هذا الفصل عقده المصنف رحمه الله لبيان أن قراءة سورة الفاتحة مطلوبة fi kulli rak'atin min ar-rak'at. Fasli hii muallifu ameiweka kuweka wazi kwamba kusoma suratul Fatiha kunatakiwa katika kila rakaa katika rakaa za sala. Fala yujziu an yaqra al-insanu fi salati marratan wahida, haitoshelezi mtu kusoma katika sala mara moja tu surat al-Fatiha, bal la budda an yaqraa surat al-Fatiha fi kulli rak'atin min ar-rak'at, bali lazima asome mtu suratul Fatiha katika kila rakaa. وذهب بعض أهل العلم إلى أن الواجب قراءة الفاتحة مرة في الصلاة، أخذا بإطلاق حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema kwamba wajib ni kusoma Fatiha mara moja tu katika sala, na hii ni kuzingatia itlaq ya hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Faqalu yujzi an yuqraa au an yaqraa bifatihati alkitabi marratan wahida, inatosheleza kusoma suratul Fatiha mara moja tu. Hiyo ni kauli. وذهب بعض أهل العلم إلى أن الواجب أن يقرأ فاتحة الكتاب في الصلاة الرباعية 3 ركعات. Baadhi ya أهل العلم wasema wajib ni kusoma suratul Fatiha katika sala zenye rakaa nne, rakaa tatu, kusoma suratul Fatiha katika rakaa tatu. Wa fi salati dhati rak'ataini marratan wahida, na katika sala yenye rakaa mbili kusoma suratul Fatiha mara moja tu. Wa fi salati dhati thalathi rakaat marrataini faqat, na katika sala yenye rakaa tatu maghrib kusoma suratul Fatiha mara mbili tu. Qalu li'annahu aktharu sala, sababu hii ndiyo wingi katika sala. ولأنه لو أدرك الرجل الإمام في الركوع من الركعة الأولى صحت صلاته بقراءة الفاتحة، kwa sababu mtu lau alimdiriki imamu katika rukuu ya rakaa ya kwanza sala yake imesihi kwa kusoma Fatiha. Fi rak'ati thalathi fi salati rubaiya, katika rakaa tatu katika sala yenye rakaa nne. Wa marrataini fi salati dhati thalathi rakaat, na kusoma mara mbili katika sala yenye rakaa tatu. Wa marratan, na kusoma mara moja fi salati dhati rak'atain, katika sala yenye rakaa mbili. Wa hadha madhhabu Ishaq ibn Rahawayh, haya ni madhhab ya Ishaq ibn Rahawayh, ذكره عند الكوسج. وهو مبني على أن الركعة تدرك بإدراك الركوع. Kauli hii imejengewa kwamba rakaa inadirikiwa kwa kudiriki rukuu. Wa huwa madhhabu jumhuri ahli ilmi, hii ndiyo madhhabu ya kundi la ahli ilmi, kwamba rakaa inadirikiwa kwa kudiriki rukuu. Maamuma akidiriki rukuu ya imamu kabla hajainuka, huyu ndio ameidiriki ile rakaa nzima. Sawa. Wasahihu insha Allah ma dhakarahu almusannif fi hadha alfasl min anna alfatiha la budda min qira'atiha fi kulli rak'ah, Fatiha lazima isomwe katika kila rakaa. Hii ndiyo kauli sahihi, kama fi hadithi almusii salatahu, kama ilivyo katika hadithi ya almusii salatahu. Amma idraku rak'a biidraki ruku'i fahadhihi mas'ala khilafiyya aslan. Ama qadhiya ya kudiriki rakaa kwa kudiriki rukuu, hii ni masala khilafiyya. Faqad dhahaba Abu Huraira wal Bukhari wa jama'atun min ahli al-ilmi ila adami idraki rak'a biidraki rukuu. Haya pia ni masala ya khilafu. Abu Huraira na wengineo katika masahaba wanasema rakaa haidirikiwi kwa kudiriki rukuu, lakini wadhahaba aljumhuru ila husuli idraki rak'a biidraki rukuu wa huwa qawlu aljumhur. Mpo?
فإنه لا ينافي القول بوجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة. Hii kauli hii haipingi wajibu wa kusoma Fatiha katika kila rakaa, liannana naqulu hadha alwujubu yustathna minhu inda aljumhur, man adraka alimama raki'an fa innahu yujzi'uhu qira'atu alimam. Wajibu huu wa kusoma Fatiha unatolewa kwa jumhur, yule mwenye kumdiriki imamu raki'an, hali ya kuwa ni mwenye kurukuu, huyu inamtosha ile kisomo cha imamu. Maamuma akiingia imamu amerukuu, asharukuu imamu, yule maamuma asome Fatiha? La, hasomi Fatiha, bali anarukuu ili kudiriki ile rakaa. Akisharukuu ile Fatiha yake yule aliyechelewa imebebwa na huyu imamu. Shanifahamu? Akhdhan bihadithi man salla khalfa al-imami faqira'atu al-imami lahu qira'a, mwenye kusali nyuma ya imamu qiraa cha imamu ndiyo qiraa chake. Ala ahadi al-maani fi tafsiri hadha al-hadith, katika moja ya maana za tafsiri ya hadithi hii, wallahu a'lam. Thumma qala Ibn Qudama fi al-Mughni wa yajibu qira'atu al-Fatiha fi kulli rak'a fi sahih min al-madhhab, ni wajibu kusoma Fatiha katika kila raka katika kauli sahihi katika madhhab. Wa hadha madhhabu Malik wal Auza'i wash-Shafi'i. Wa an Ahmad annaha la tajibu illa fi rak'atayn min as-salati wa nahwihi wa nahwuhu 'an an-Nakhai wath-Thawri wa Abi Hanifa lima ruwiya an Ali radhiyallahu anhu annahu qala iqra fil ulayayn wasabbih fil ukhrayayn, soma katika rakaa mbili za mwanzo na lete tasbih katika rakaa mbili za mwisho. ولأن القراءة لو وجبت في بقية الركعات لسن الجهر بها في موضع الصلوات كالأوليين. Asema kwa sababu qiraa leo ingekuwa ni wajibu katika rakaa zote, pia ingekuwa ni sunna kuleta kwa nguvu qiraa katika baadhi ya sala kama rakaa mbili za mwanzo. وعن الحسن أنه إن قرأ في ركعة واحدة أجزأه، akisoma katika rakaa moja inamtosheleza, liqaulihi ta'ala faqra'u ma tayassara min alquran. Wa an Malik annahu in qara fi thalathin ajzahu liannaha mu'dhamu as-salah. Lakini walana ma rawa Abu Qatada anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u fi adh-dhuhri fi al-ulayayn bi ummi al-kitab wa suratayn wa yutawwilu al-ula wa yaqsuru ath-thaniya wa yusmi'u al-ayata ahyanan. Mtume alikuwa akisoma katika salatu dhuhur rakaa mbili za mwanzo suratul Fatiha na sura mbili nyingine, na akirefusha rakaa ya kwanza akifupisha ya pili, na akisikilizisha aya mara nyingine akisoma kwa nguvu aya, na katika rakaa mbili za mwisho akisoma Fatiha peke yake. Muttafaqun alayhi. Wa qala sallu kama raaitumuni usalli, wal hadithu muttafaqun alayhi. Fahimtum? Fahadha alhadith yahsimu an-nizaa. Mtume alikuwa akisoma Fatiha katika kila rakaa, akiongeza sura nyingine katika rakaa mbili za mwanzo, na anasoma Fatiha peke yake katika rakaa mbili za mwisho za salatu dhuhuri wal asr. Wa anhu wa an Ubada qala amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an naqra bi fatihati alkitabi fi kulli rak'a, rawahu ma Ismail ibn Sa'id ash-Shalanji. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم علم المسيء في صلاته كيف يصلي الركعة الأولى. Mtume alimfundisha huyu mwenye kuharibu sala yake namna ya kuswali ile raka ya kwanza, kisha akamwambia waf'al dhalika fi salatika kulliha, fanya hivyo katika sala yako yote. Fayatanawalu al-amra bilqiraa. Hii kauli yake hii Mtume inakusanya pia kumwamrisha kusoma. Wa an Jabirin qala man salla rak'atan falam yaqra fiha falam yusalli illa khalfa al-imam, mwenye kusali rakaa moja, mwenye kusali halafu asisome katika sala, Fatiha. Falam yusalli, huyo hajasali isipokuwa nyuma ya imamu. Nyuma ya imamu ndio yule imamu amebeba kiraa cha maamuma. Walisraru la yanfi alwujuba bidalili alawwaliyaini au awwaliyaini min adh-dhuhri wal asri, ile kusoma kwa siri haikanushi wajibu wa kusoma Fatiha kwa dalili ya zile rakaa mbili za mwanzo za sala ya dhuhuri na al-asri. Kwa hiyo haya masala ni khilafia, lakini qaul sahih na rajih ni kwamba Fatiha inasomwa katika kila rakaa katika sala zenye rakaa nne, katika sala zenye rakaa nne kwa imamu na maamuma. Suratul Fatiha ni lazima katika rakaa zote. Ama katika salatul jahriya, rakaa mbili za mwanzo maamuma kama tulivyosoma huko nyuma, pia ni masala khilafia, kwamba maamuma anyamaze au asome Fatiha. Hii ni masala khilafia na tushasoma masala haya huko nyuma. Thumma yakhiru ila sujudi ala yadayhi, kisha ata poromoka kwenda kwa ajili ya kusujudi kwa mikono yake. Yadhauhuma qabla rukbatayhi, ataiweka ile mikono kwanza kabla ya magoti yake. Bihadha amara Rasulullah sallam wa huwa thabitu anhu min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ameliamrisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na ndio lenye kuthibiti katika vitendo vyake sallallahu alaihi wasallam. Wanaha anit tashabbuhi biburuki alba'ir, na Mtume amekataza kujifananisha na kukita magoti kwa ngamia. Wa huwa innama yakhiru ala rukbatayhi allataini huma fi muqaddimatayhi, ngamia anashuka kwa magoti yake mawili ambayo yako mbele yake. Kwa hiyo mtu akishuka anatanguliza mikono kuliko magoti. Allahu a'lam.